Naam, karibu katika kipindi chetu cha leo. Ni kipindi kingine ambapo tunaangazia kuhusu vivumishi. Tutakuwa tukiangazia kuhusu vivumishi vya sifa. Na vivumishi vya sifa kama unavyokumbuka katika video yangu ya awali, tulitaja kuhusu vivumishi huwa kuwa ni maneno ambayo hutoa habari zaidi kuhusu nomino au viwakilishi. Na hapa tuna aina moja ya kivumishi ambayo ni kivumishi cha sifa. Katika wingi tunaviita ni vivumishi vya sifa. Na vivumishi vya sifa tuna aina mbili. Aina ya kwanza tuna sifa ambata, na ya pili tuna sifa tasa. Na sifa ambata kama nilivyodokeza hapa huwa ni vivumishi vya sifa ambavyo huchukua viambishi. Kwa hivyo huchukua viambishi kulingana na ngeli tofauti. Hapa nimetoa mfano mmoja kudokeza hili au kulifafanua zaidi. Kwa kuwa hapa tunapata mtoto kama mtoto mzuri. Picha yake ipo hapa ingawa dogo. Nasema mtoto mzuri. Amevishwa hapa kama simba, ukimwona vizuri. Kiti nacho hapo wakiona kiti kizuri. Kiti kizuri. Kalamu nzuri. Mti mzuri na mwaka mzuri. Kwa hivyo hapa mti hapa tunauona mzuri. Kwa hivyo ukiona katika ngeli ya hawa mtoto tunapata m zuri, kiti ni ki, mzizi ni ule ule wa zuri, zuri, kalamu ni nzuri, mti mzuri, mwaka mzuri. Mti na mwaka ni nomino zilizo katika ngeli moja, ngeli ya ui. Na tukienda katika sehemu ya pili, katika jedwali hilo hapa, unaweza kuona hapa juu tuna ngeli, nomino, kuna sifa, sifa tofauti zuri, ema, eupe, nene na refu. Na vile vile hapa kando yake unapata mifano katika sentensi. Na katika ngeli ya hawa unapata nomino mbuzi. Mbuzi, sifa yake ambayo tunapata mbuzi mzuri, mwema, mweupe, mnene, mrefu. Ngeli ya kivi ni kitana, kizuri, chema, cheupe, kinene, kirefu. Na ukiangalia hapa zuri na nene na refu inachukua kiambishi ki cha ngeli. Ema na eupe inachukua ch, cheupe, cheupe, chema, chema. Katika ngeli ya ui katika umoja unapata mwezi ni nomino, mzuri, mwema, mweupe, mnene, mrefu. Ngeli ya uzi ni unywele, unywele mzuri, mnywele mwema, mweupe, mnene, vile vile mrefu. Ngeli ya uu katika umoja ugali unapata ugali mzuri, ugali mwema, mweupe, mnene, juu huu mrefu, ugali huu mrefu juu itakuwaje? Vile vile tunapata ngeli ya uya, kuna ugonjwa mzuri, labda huu ugonjwa wa ui. Tuwezi kusema labda ugonjwa mzuri, lakini ugonjwa mzuri, mwema, mweupe, mnene, mrefu. Na ukiangalia kuna sheria moja ambayo huwa nadokezea watazamaji wangu. Ngeli zilizo na u katika umoja, akija ni vivumishi vya sifa, kunakuwa na uwiano kidogo. Mabadiliko yanakuwa katika wingi. Kwa kuwa ukiangalia zilizo na u zote ni mzuri, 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 mwema, mwema, mwema katika umoja, mweupe, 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 mnene, mnene, mnene na mrefu, mrefu, mrefu. Kwa hivyo kuna kule kuiana. Katika ngeli ya lia kuna baadhi ya vivumishi vya sifa ambavyo havichukui viambishi, lakini vingine huweza kuchukua kiambishi j au je. Dawati kama dawati ni zuri, hatuambishi, jema, jeupe, nene na refu. Kwa hivyo hivi vivumishi vinasalia vile vile kama tulivyopata katika mizizi yake, vinasalia vile vile. Katika ngeli ya yaya tunapata mate, mazuri, mema, meupe, manene, marefu. Ngeli ya ii ni miradhi, mizuri, miema, mieupe, minene, mirefu. Kwa hivyo ukiangalia vivumishi hivi vya sifa ambata vinaambishwa, vinachukua viambishi tofauti kama viambishi vya ngeli. Kwa hivyo naam, katika ngeli ya ee tunapata miradhi kama nomino, mizuri, miradhi mizuri, miema, mieupe, minene, mirefu. Nomino za ngeli hii huwa hazibadiliki katika umoja na wingi. Ngeli ya hizi tunapata penseli nzuri, jema, nyeupe, nene, penseli ndefu. Ngeli ya kuku unapata kulia kuzuri, kulia kwema, kweupe, kunene, kurefu. Kwa hivyo unapata ya kwamba nomino tofauti huchukua viambishi tofauti vya vivumishi vya sifa ambata, yaani vivumishi ambavyo hutoa sifa za kitu na tunasema ni viambata, vinaambishwa. Ngeli ya pakumu pale tunazungumzia kuhusu mahali panapojulikana, kusikojulikana na mahali ndani mu, mahali pazuri, pema, peupe, panene, parefu. Ukitumia ku ni mahali kuzuri, kwema, kweupe, kunene, kurefu. Ukitumia mu ni mahali mzuri, mwema, mweupe, mnene, mrefu. Kwa hivyo hivyo ni vivumishi vya sifa ambata. Sasa tuingilie. Naam, tukiendelea tutazame mifano ya vivumishi vya sifa katika sentensi, ili ukiletewa swali unaweza kuulizwa ubainishe pale ambapo kuna kivumishi cha sifa. Katika ngeli yao tunapata mtoto mwema amefika. Tulisema kivumishi hutoa habari zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo ukipata nomino ni mtoto mwema, ni kivumishi cha sifa kinachoeleza au kutoa habari zaidi kuhusu mtoto. Mtoto mwema amefika. Kitana kizuri kinapendeza. Mwezi mzuri ni Januari. Unywele mweupe umekatwa. Kwa hivyo mweupe ni kivumishi. Ugali mtamu, si ugali, hapa tumeandika ugali, ni ugali mtamu umepikwa. Kwa hivyo mtamu ni kivumishi. Ugonjwa mbaya ni malaria. Aha, mbaya ni kivumishi. Dawati baya halipendezi, baya ni kivumishi. Mate meupe huchukiza. Aha, meupe ni kivumishi. Yatoa habari kuhusu mate, yani mate ni nomino. Miradhi mizuri hupendwa, mizuri ni kivumishi cha sifa ambata. Penseli nyeupe yapendeza, nyeupe ni kivumishi cha sifa ambata. Kutembea kuzuri ni huku, kuzuri ni kivumishi kinachotoa habari zaidi kuhusu nomino moja iliyo katika ngeli ya kuku, kutembea. Na vile vile hapa ukiangalia usoni pazuri hupendeza. Aha, usoni ni mahali pazuri, uwanjani kuzuri, mfukoni mzuri mna bidhaa. Kwa hivyo hivi vivumishi vya sifa vilivyotumika hapa vinatumika kutoa habari zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo hivi ndivyo unaweza kuvitumia ama kutambua vivumishi katika sentensi. Kama umeletewa sentensi yoyote pale, kwanza tambua nomino. Neno linalofuata nomino ni kivumishi, na kivumishi chenyewe chaweza kufuata nomino, au tutakuja kuangazia zaidi kuhusu viwakilishi ili uweze kupata zaidi pale ambapo tuna kiwakilishi katika sentensi, neno linalofuata kiwakilishi uweze kufahamu ni nomino. Kwa hivyo tuendelee. Sasa tuingilie vivumishi vya sifa tasa. Sifa tasa nayo huwa namna gani? Sifa tasa huwa tunaita tasa ama kapa. Tunaita sifa tasa ama kapa. Na hivi ni vivumishi vya sifa ambavyo huwezi kuviambisha, havichukui viambishi vyovyote. Kwa hivyo wacha tuangalie kimoja hapa.
Kama nilivyodokeza hapa, hivi ni vivumishi ambavyo havichukui viambishi vyovyote katika ngeli yoyote. Mifano unapata hodari, safi, aula, bora, ghali, imara, rahisi, kamili, laini, nadhifu, hatari, dhaifu, sahihi, mashuhuri, maridhawa. Maridhawa. Na ukiangalia hapa niko na mifano katika sentensi, unapata kalamu safi hupendeza watu wengi. Unaona kalamu iliyo hapa kando kando. Kalamu safi hupendeza watu wengi. Mnyama hatari hapendwi na wengi. Mnyama hatari hapendwi na wengi. Gari bora huwa na thamani kubwa. Na ikija ni katika wingi, sentensi hizi zitasalia vile vile sehemu ya vivumishi hivi vya sifa tasa ama kapa. Gari bora huwa na thamani kubwa. Ugali laini hulika vyema kwa nyama. Kama hapa picha yangu ingawa dogo hapa, wanasema ati ugali laini hulika vyema kwa nyama. Naam. Kusafiri ghali ni kwa kutumia ndege. Yaani kusafiri ambako labda bei yake ni ghali zaidi, ni kwa kutumia ndege kama tunayoidokeza hapa. Kwa hivyo hivi ni vivumishi vya sifa ambavyo hatuviambishi, kwa kuwa kalamu safi hupendeza watu wengi, wanyama hatari hawapendwi na wengi, magari bora huwa na thamani kubwa, ugali laini hulika vyema kwa nyama. Kusafiri ghali ni kwa kutumia ndege. Kwa hivyo hivi vivumishi huwezi ukaviambisha. Pamoja? Asante. Kwa hivyo tutakomea hapo katika kipindi cha leo. Nashukuru sana kwa kusafiri nami. Kama wewe mgeni hapa, tafadhali usisahau kulike na kusubscribe kwa hii channel. Tupatane katika kipindi kijacho, Maulana akituridhia kufanya vile. Kwa hivyo.